3T Sports Promotion wanakuletea.
Namleta kwenu Emmanuel Mwakyembe. DJ. Huyu ni Emmanuel Mwakyembe ambaye leo siku ya leo anaenda kupambana na bondia huyu ambaye ana uzito wa kilo 66 akiwa amecheza mapambano 26, mapambano 8 akishinda, mawili akishinda kwa KO, mapambano 18 akipoteza na mapambano mawili akitoka sare. Yeye anatokea Lexus Boxing Gym chini ya kocha Mbaruku Heri na akiwakilisha pande za Gongo la Mboto, yani Gonza. Kutokea blue corner, this is none other than Bakari Mdede. Bwana, pambano hili ni la round 8. Abdallah Neneko, kwako.
Mambo vipi? Unacheza mchezo wa uzingatie sheria. Hakuna stop, hook na break. Bondia kwenda chini bila kutumia nguvu za juu.
Round ya kwanza, seconds out of the ring.
Aha, bout yetu ya 8 yenye round 8, pambano ambalo linawakutanisha Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Bakari Mdede. Aha, Emmanuel Mwakyembe yeye akiwa anawakilisha red corner, na ndo huyu ambaye unamuona hapa akiwa na luka luka kichwani kwake akiwa kama ameachia nywele fulani lafu hivi, lakini gloves zake zikiwa ni nyekundu, lakini pia bukta yake kiunoni ikiwa na maneno ikiwa imeandikwa KS, lakini pia usinga ukiwa na pepea. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Bakari Mdede, yeye amevalia bukta nyekundu, gloves zake ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner. Nikupitisha kwenye wazifu kidogo wa Bakari Mdede ambaye yeye anawakilisha blue corner. Yeye kilo zake ni 66, eneo analotoka ikiwa ni Gongo la Mboto ama Goms, watoto wa mjini wanavyokuita, lakini gym anayotrain ikiwa ni Lexus. Jina lake maarufu wanamuita Kanali bwana. Huyu ndo Kanali. Lakini pia kocha wake anaitwa Mbaruku Heri, na mara ya mwisho bwana Bakari Mdede alicheza dhidi ya Mohamed Fikiri na Bakari alipoteza kwa KO. Lakini Munir Nadir, fight zikiwa zimeondoka almost dakika 1 na sekunde 10, ni kipi ambacho umeweza kukingamua kiufundi?
Naam. Naam.
Lakini pia tunasikia watu wameitika kweli kweli kwenye hii fight.
Ya, watu wanaitika kutokana na ubora wa Mwakyembe. Mwakyembe tangia raundi ya kwanza ameonekana kuwa bora na mpinzani wake Bakari amekuwa akipata wakati mgumu kupitia presha ya mashambulizi ambayo amekuwa akifanya Mwakyembe.
Oho!
Mwakyembe ni bondia ambaye anaweza kucheza michezo yote miwili, kubox, kutembea na kucheza kwa kupigana. Kwa sasa anachokifanya ni kupigana. Anapeleka presha mashambulizi kwenda kwa mpinzani wake Bakari, lakini Bakari ambaye ameonekana ameshindwa kucontrol pressure ya mashambulizi kwenda pressure ya mashambulizi kutoka kwa mpinzani wake Mwakyembe ambaye amekuwa bora sana katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo ni fight ambayo Mwakyembe ameibeba tangia sekundi ya kwanza mpaka dakika hizi ambazo zinaendelea.
Fight ambayo Mwakyembe anaonyesha ubora mkubwa kabisa. Kuna muda anamgeuza mpinzani wake Bakari Mdede kuwa punch bag. Na Emmanuel Mwakyembe yeye pia kilo zake zikiwa ni 66, sehemu anayotoka ikiwa ni Mabibo, jimu anayotrain pale JM, lakini jina lake maarufu ni Mwakyembe. Kocha wake anaitwa Edward, na mara ya mwisho Mwakyembe alipanda ulingoni dhidi ya Elon Allen Kamote na Mwakyembe alishinda kwa point, na tunachokiona hapa, tunachokitizama hapa, raundi 8 hatutoboi Munir.
Mimi nakuunga mkono kabisa ndugu yangu Raymond. Raundi 8 haziwezi kumalizika katika fight hii kutokana na kushindwa kwa Bakari kucontrol pressure ya mashambulizi kutoka kwa Mwakyembe ambaye amekuwa bora tangia raundi ya kwanza kufanya mashambulizi makali makali na kucheza ndani, huku spidi yake ya kupiga ngumi nyingi kuanzia kwenye kichwa kwenye tumbo imemfanya kuwa bora sana katika raundi hii.
Round ambayo kumekuwa na ubora mkubwa kweli kweli kutoka kwa Emmanuel Mwakyembe, na ili ni kosa kukubali. Oho! Oho! Ilikuwa ni swala la muda tu, ilikuwa ni swala la nyakati. Bakari Mdede yutaaban.
PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. Bwana Mkwayu Mkude njoo meza kuu. Mkwayu Mkude njoo meza kuu. Sasa unana kosa steka.
Bakari Mdede, hii ndio maana halisi ya kuchoka, kuchakaa, kutota na kuzidiwa kila kitu na mpinzani wako. Emmanuel Mwakyembe kwenye ubora mkubwa kabisa alianza kudominate.
Bwana nikisema PMBet ngumi kitaa, naitikia lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. Bwana, hii ilikuwa iwe ni round 8, lakini kama ambavyo mmeshuhudia round ya kwanza dakika ya pili sekunde ya 38 mchezo umemalizika na mshindi kwa TKO ni kutokea red corner Emmanuel Mwakyembe.
Nakumbuka wakati ameenda kuhojiwa Mwakyembe.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.